Asante Yesu Kristo. Yes, Lord Jesus. Asante Yesu. Yes, Lord Jesus. Nimekombolewa naye aliye Tumshangilie Bwana kwa makofi. Hallelujah, hallelujah, Jesus.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mungu akubariki sana kwa kuja. Mungu akubariki sana. Mungu akubariki sana. Nafikiri ibada yetu ni ya dakika chache. Sijaambiwa muda. One? Hapana. Yes, true. Yeah. At least tu na nusu saa tu ya vijana. Amen. Yeah, dakika 15, 30 tunamaliza, tunaondoka. Inapendeza. Itakiwa saa ngapi? Saa 12 na robo. Yeah. Kwa hiyo tunaanza nafikiri kwenye saa 12 na dakika 55 hivi. 50, sio mbaya. Haleluya. Tuombe. Baba, katika jina la Yesu, asante Roho Mtakatifu kwa sababu wewe ni mwema na mwaminifu. Tunajua Bwana Yesu unatupenda na unatuwazia yaliyo mema. Asante kwa wakati huu Bwana ambao umetukusudia, katika jina la Yesu Kristo aliye hai, wote tuseme amen. Ujumbe wetu wa leo, matokeo ya mwanzo mdogo. Matokeo ya mwanzo mdogo. Matokeo ya mwanzo mdogo. Katika kitabu cha Wafalme wa Kwanza sura 16 na mstari wake wa 21. 16, aliyepata anaweza kusaidia. Matokeo ya mwanzo mdogo. Matokeo ya mwanzo mdogo. Samueli wa Kwanza sura 16 mstari wa 21. Aliyepata. Matokeo ya mwanzo mdogo na mstari wake wa 21. Biblia inasema, basi Daudi akamwendea Sauli, akasimama mbele yake, naye akampenda sana, naye akapata kuwa mtu wa kumchukulia silaha zake. Matokeo ya mwanzo mdogo. Kama jinsi ambavyo tunaelewa, nchi yetu ya Tanzania ilianza na watu milioni 9. Haleluya. Nchi yetu ya Tanzania ilianza na watu milioni 9 kwa takwimu hapo wanaposema. Lakini sasa hivi Tanzania ni zaidi ya milioni 60 au ni milioni 60. Kwa hiyo Tanzania ilianza na watu wadogo, sasa hivi ni watu wengi. Haleluya. Tutakapokuja kwamba katika takwimu zingine, wanafunzi wa zamani, ukisema kwamba watu walioanza kwenda chuo kikuu walikuwa wadogo, walikuwa ni 14 tu, na hao 14 walikuwa wanasoma katika darasa moja dogo, 14, na sasa hivi tuna maelfu ya wanafunzi. Unaona ambavyo tulivyoanza. Taifa la Israeli pia lilianza na watu wachache, miongoni mwa taifa ambao limeanza tu na watu kama 12. Leo hii taifa la Israeli ni kubwa sana. Kumbe Mungu amejificha kwenye mambo madogo. Wanafunzi yoyote ile ni yule ambaye anayeamini vitu vidogo. Watu wengi sasa, hasa vijana wa leo, hatupendi kuanza chini, tunapenda kuanza juu. Hicho ndicho changamoto kubwa sana katika maisha ya leo. Kila mmoja anatafuta umaarufu, kila mmoja anatafuta kutoka, kila mmoja anatafuta awe superstar. Sikiliza nikwambie, anza mwanzo mdogo ili Mungu akuinue. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Watu wengi hawataki kuanza biashara ndogo. Watu wengi hawataki kuanza maisha madogo. Watu wengi hawataki kujifunza. Sikiliza nikwambie, hata yule ambaye alijifunza kinanda alianza kwenye nini? Kodi tatu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kodi tatu leo hii anapiga.
Tunaanza kuona hawezi kama yule ambaye anashuti hapo, utamwambia kwamba ulianza nini kufanya hiyo kwenye mitambo mpaka hapo. Alianza kwenye Canon, Nikon na leo yupo kwenye Lumix. Sasa watu wengi hawapendi sana hata ibada za watu wachache, wanataka ibada za watu wengi. Kwa sababu gani? Kwa watu wengi kuna vitu vinavyojificha katikati yao, lakini kwa watu wachache, kama kuomba tutakusikia unaomba, kama ni kutubu tutataka na wewe uzungumze na Mungu. Lakini kwa watu wachache, watu watasema hapana, natakiwa nijifichie hapa hapa. Kwa watu wachache hauwezi kuchat. Ukiingia kanisani kwa watu wachache, tuko watatu, wanne, watano, unachatije kwa mfano? Tukiwa mamia wanachati bila tatizo. Kumbe Mungu amejificha kwa mwanzo mdogo. Haleluya! Mwanzo mdogo ndio unaweza kukupa matokeo makubwa zaidi. Na watumishi wakubwa wowote ambao unaowaona leo kwenye media, wote watakwambia nilianza mimi na mke wangu, na wengine wote wakaja. Kwa hiyo usiangalie maelfu mtu alio nayo, hebu angalia jinsi alivyoanza. Alianza vipi? Kuna wapi? Ndio maana tunasema hakuna historia, hakuna matokeo. Nionyeshe historia yako ndio nitajua wewe ni nani. Haleluya. Usinionyeshe magari brother, usinionyeshe nyumba yako ya Masaki. Nionyeshe historia yako, nitakujua jinsi ulivyo. Na watu wengi leo hawawezi kuonyesha historia yao kwa sababu historia nzuri inaanza kwenye mwanzo mdogo. Vijana inatakiwa tuanze kidogo, alafu na wengine wafate. Jina la Bwana libarikiwe. Tumesoma kitabu cha Samueli, Samueli wa kwanza sura 16 mstari wake wa 21. Tumekuja kugundua huyu Daudi Mungu alimpaka mafuta eti ya kwamba wewe utakuwa mfalme, lakini kupakwa kwake mafuta haimaanishi yeye ndiyo mfalme tayari. Yaani Mungu alimwandaa alafu akamsogeza paka pale wapi? Ikuru, akamsogeza kwa Sauli. Alafu sharti moyoni mwake kabisa anajua mimi ndiyo mfalme wa Israeli na Bwana amenipaka mafuta, lakini anaanza kubeba mkoba wa silaha wa Sauli kwenye mwanzo ambao mdogo kabisa. Leo hii ukisema unibebee, mbebee mchungaji Biblia, watu watanionaje? Sasa kwa lugha nyingine, Daudi alikuwa anabeba Biblia ya nani? Ya mchungaji nani? Sauli. Ni kitu cha chini, lakini moyoni mwake anajua mimi ni greater, mimi ni mkubwa. Inawezekana unafanya kazi kwa mtu, unafanya kazi zake kabisa. Mungu anataka uchukue mzoefu hapo, ili utakapokuwa na kampuni yako baadaye, utakapokuwa na kazi yako baadaye, watu wajue kwamba ni ulianzia hapa, ukatokea hapa, na sasa uko hapa. Haleluya. Huwa anajifunza hata kwa Rais Samia. Alichukuliwa akatoka Zanzibar, akapewa wizara. Hapo hapo mwanzo mdogo akawa msaidizi, msaidizi, na leo ni rais. Sasa wewe unataka uwe kiongozi mkubwa, hata mwanzo mdogo hujaanza, hata ubalozi haujui, hata wenyekiti haujui, hata mjumbe haujui, hata kwa balozi haujajiandikisha, unataka uwe hicho kitu hakipo. Daudi, Biblia inasema mwanzo wake mdogo anabeba silaha. Sikiliza nikwambie, Mungu amejificha kwenye vitu vidogo. Na mara nyingi watu ambao wanaweza, unajua mwanzo mdogo una maajabu yake. Mwanzo mdogo watu hawakuoni. Unapofanya hivi biashara, unauza labda shilingi 10,000 kamtaji kako, watu hawakuoni. Watu watakuona mpaka uwe na supermarket, uwe na bango kubwa. Lakini unapoanza biashara kuna watu wataziaki. Kuna watu wanakudharau kwa sababu ya nini? Mwanzo wako mdogo. Kuna watu watakuona si kitu kwa sababu wanataka waone. Kanuni ya watu ni kuonekana. Lakini wewe Sikiliza, hata kama wanakudharau kwenye mwanzo wako mdogo, iko siku Mungu ataubariki mwanzo wako kwa jina la Yesu. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Unajua maisha ni kitabu. Kitabu kina mwanzo mpaka kuna hitimisho. Sasa kuna watu wengi hawataki kutengeneza historia ya kitabu. Introduction. Kuna mwanzo wa kitabu, maisha ya kitabu. Ndio maana Yesu anazaliwa. Ukisoma habari za Yesu, anaanza tu anasema ukoo wa Yesu, jinsi alivyozaliwa Yesu. Wanamweleza kwamba huyu jamaa alianza hivi na historia yake inajulikana. Historia ya Yesu, kulikuwepo na wazinzi kweli kweli, kina Rahabu wazinzi, ndiyo historia yake. Anapoeleza ule mwanzo wake mdogo, anasema angalia mwanzo mdogo ulivyo na nguvu. Ukisoma katika kitabu cha Luka 1 mstari wa 30, Biblia inasema Luka 1 mstari wa 30, Biblia inasema malaika akamwambia, usiogope Mariamu, kwa maana umepata neema kwa Mungu. Tazama, utachukua mimba na kuzaa mtoto mwanaume, na jina lake utamuita Yesu. Tunaanza kitabu cha Yesu, kinaanza maisha yake. Leo hii kuna watu tukiwaambia tuonyeshe kijijini kwako ni wapi, hawawezi kueleza. Hawawezi kwa sababu nini? Kijijini kwao alishaondoka miaka mingi, ana historia nako. Asili ya mtu ni kijijini kwake na jinsi alivyozaliwa. Biblia inasema kitabu cha Yesu kinaandikwa. Anasema Yesu alizaliwa hivi, alichukua mimba. Mariamu alichukua mimba. Wapi alichukua? Somewhere. Sisi tunapeana mimba. Bwana Yesu asifiwe. Kati ya XXY tunakutana, lakini huyu jamaa akukutana na XXY. Sijui ilikuwaje hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Sisi tunapeana. Ndio maana ukienda kwa mtu unasema kwamba amenipa ujauzito. Lakini Mariamu alichukua somewhere. Alichukua wapi? Mbinguni. Biblia inasema malaika, Roho Mtakatifu atakuja, atakujiria. Usiogope. Atakufunika, nguvu iliyo juu itakufunika. Lakini anaambiwa utamzaa mwanaume. Historia yake. Jinsi anavyozaliwa Yesu ni mwanzo mdogo kabisa. Biblia inasema katika hori la ng'ombe. Sikiliza ilivyo. Mungu huwa anakataa mwanadamu hata kama ana pesa, hata kama ana mali, Mungu huwa anamrudisha kwenye mwanzo mdogo. Angalia, Yusufu alikuwa na pesa, ndio maana alikuwa anaangamia. Alitoka Nazareti, anaenda kuhesabiwa. Anapoenda kuhesabiwa ana mali na ana pesa. Tutajuaje huyu mtu ana hela? Ana hela kwa sababu gani? Anatafuta nyumba za nini? Za wageni. Utatafuta bila hela? Anatafuta. Lakini Mungu akastopisha. Sitaki hapa. Hela zako zikae somewhere, mimi nataka uanze mwanzo mdogo. Sometimes una mawazo makubwa, una akili kubwa, Mungu anastopisha. Kuna watu leo wana pesa lakini hawana wazo la biashara. Kwa nini? Mungu anastopisha kitu fulani. Kwa hiyo kwa Yusufu akastopisha, hela zako, ngamia zako, nenda kwenye holi la ng'ombe. Aanze chini. Lengo la kuanza chini ni nini? Linivute mimi na wewe. Angezaliwa Yesu guest. Na tafasiri zetu za Watanzania zilivyo, guest ni eneo la nini? La maasi. Tungekoma. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Lakini hawajui tafasiri. Guest ni nyumba ya kulala nini? Tafasiri ya sasa hivi guest ni nini? Ni eneo la kufanyia nini? Tungekoma wa Kristo, nataka nikwambie. Tungekoma hiyo injili. Yesu alizaliwa guest. Mungu akasema hakuna kuzaliwa guest. Nenda kwenye holi la nini? La ng'ombe. Aanze chini, ili kwamba yule mtu ambaye kabisa aliyedharauriwa, aliyekataliwa, aliyenyongwa, aliyejiona kwamba si kitu, ajue kwamba na Yesu alianza hapa. Alipoanza hapa akatoboza. Angalia sasa aliyeanza chini. Yesu ameanza chini maisha yake. Angalia waliomletea hela sasa. Yuko chini. Watu vumba na manemane wanamletea pesa. Mtu wa hali ya chini.
Mtu wa hali ya chini, sikiliza, kuna tofauti kati ya mtu mwenye pesa na mtu aliye na mawazo. Tofauti. Mwenye pesa anaga mawazo, anategemea mawazo ya maskini. Kama unataka uulize, uliza Nebukadnezar. Alitaka mawazo mpaka ya nani? Ya mchawi. Hii ndoto vipi? Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo anayekuzidi pesa, mawazo unamzidi. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Yaani yeye ana pesa, Mungu akasema pesa unazo lakini mimi na mawazo. Sometimes una mawazo. Ndio maana hata kwenye kampuni kubwa kuna kajitu kameajiriwa tu kwa ajili ya mawazo, kumshauri tu bosi. Bosi, hii vipi? Usijidharau, mawazo yanatika. Kwa hiyo usikae hapa mtu anakulingishia kwa sababu ana pesa. Pesa sio kitu. Ana pesa lakini ananihitaji mimi. Ni mshauri kwenye hela zake alizo nazo, zimsaidie kuzizalisha. Kwa hiyo ndio maana hakuna kujiona mnyonge. Unajionaje mnyonge? Yule alianza chini, Biblia inasema wakamletea pesa. Kwa lugha nyingine wakaleta pesa ili aziingize kwenye nini? Kwenye operation za kimbingu. Analetewa pesa, manemane, dhahabu, mtaji wa kwanza unazaliwa pale. Mwanzo mdogo. Kwenye mwanzo mdogo kuna watu wanaweza kukuletea pesa. Kwenye mwanzo mdogo watu wanaweza kukuletea hiki. Chanya, mawazo chanya, Bwana tusaidie. Mwanzo mdogo. Yoyote aliyekuwa, sikiliza, Yesu alianza kwenye mwanzo mdogo wa chini sana. Angalia alivyokufa. Alizikwa kwenye kaburi moja zuri sana la tajiri mmoja pale. Alafu kufufuka kwake miamba yote ikapasuka. Alafu akasema tutatangulia mtukute wapi? Galilaya. Galilaya alienda na lifti gani? Akapaa juu. Yaani hiyo hata kupaa juu hakuna cha ndege, hakuna cha helicopter, hakuna cha nini sijui, ye mwenyewe akapaa. Na hakuna mtu aliyewahi kupaa namna hiyo. Alafu anasema nitakavyorudi nitakuja kama hivi hivi mlivyoniona. Kwa nini? Aliyezaliwa kwenye nini? Nijue historia yako, nijue maisha yako. Nisipojua historia yako siwezi kujua. Kwa sababu kuna watu wengi leo pesa zao wanazipata kivibaya. Wanazipata bila, tunamuona tu darasa la 7 ametokezea, ukimwambia tupe ulikozipata, ajui. Haleluya. Pengine kamtoa mama yake, wewe haujui na unatamani, I like to like this man. So natamani niwe na somebody. Somebody aliua mama yake, hujui historia yake. Jua historia ya mtu. Na usisali kwenye kanisa ambalo haujamjua mchungaji historia yake. Wapi ametoka, wapi ameanza na mpaka sasa yuko wapi. Usisali kwenye kanisa ambalo umemwona amezuka tu mjini. Utalishwa maudongo ambayo sio sahihi. Mwanzo mdogo ndugu yangu una matokeo makubwa. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Haleluya. Mithali 28:22, tumalizie hapo. Siku nyingine tutaendelea. Anasema hii methali inasemaje? Mithali 28 mstari wa 22, Biblia inasema mwenye usuda afanya haraka kuwa tajiri, wala haufikirii uhitaji utakao mjiria. Mwenye usuda ufanya haraka. Vijana tunatafuta maisha. Kila mmoja anatafuta maisha katika dunia hii. Kila mmoja anatamani afike level fulani ya maisha. Anatamani sana maisha yake yawe makubwa sana, anatamani. Lakini mwenye usuda ufanye haraka kufanya nini? Kupata mali. Lakini mwenye busara huchukua hatua na hatua. Haleluya. Usifanye haraka kupata utajiri. Usifanye haraka. Tengeneza historia ili kuletea matokeo. Utakapofanikiwa alafu una historia, nataka nikwambie ina mata zaidi. Jina la Bwana libarikiwe. Ina mata zaidi. Lakini kama hauna hiyo, hautaki kutengeneza kitabu kwenye maisha yako, hayo ndio matokeo. Matokeo ya kwanza ya mwanzo mdogo, matokeo ya kwanza inakusaidia kujenga msingi wa maisha yajayo. Tokeo la kwanza, mtu angalia hapo. Matokeo ya mwanzo mdogo. Jambo la kwanza, inakusaidia kujenga msingi wa maisha yako.
Utakapoanza maisha yako kidogo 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 kidogo, unatengeneza msingi. Unapoanza biashara yako ndogo, ndio unatengeneza msingi wa baadaye. Ndio unatengeneza kwamba hata kama ukipata hasara, hata kama ukipata changamoto, utatokeza hapa. Lakini kama hauna msingi katika maisha, nataka nikwambie hauwezi kusurvive. Watu wengi wanaporomoka kwa sababu hawana msingi wa biashara. Hawana. Kuna mtu leo unaweza ukapata 100,000. 100,000 ikakushinda kucontrol. Ulishazoea 5,000 5,000 ndio zinakumiliki. Tengeneza msingi. Mwanzo mdogo unakusaidia matokeo kwamba unatengeneza msingi wako. Watu kuanguka, wapi ulianguka, wapi ulipata hasara, wapi ulipata hivi, wapi ulipata hivi, hapo ndio unatengeneza msingi. Lakini ukianza kwenye mamilioni, siku ukidondoka, kurudi pale ni kazi sana. Tengeneza. Biblia inasema Zaburi 11 mstari wa 3, msingi ukiharibika mwenye haki atafanya nini? Msingi wako ukiharibika utafanya nini baadaye? Tengeneza msingi kwenye maisha yako. Katika mwanzo wako mdogo ndio msingi. Sasa watu wengi, unajua sometime msingi hauonekani. Msingi hauonekani. Unaona tu hii nyumba unaisifia, ile nyumba nzuri, ile nini, lakini huu msingi hapa uliopo hapa watu wengi hawaujui. Vijana wengi tunaharibikiwa kwa sababu gani? Hatuna msingi. Msingi ukiharibika, mwenye haki utafanya nini? Watu wengi sasa wameporomoka, hawana msingi kabisa. Hawana msingi kwenye mahusiano, hawana msingi kwenye biashara, hawana msingi kwenye ndoa, hawana msingi chochote kile, hawana msingi. Ndio maana kila mara wanarudi, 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 wanarudi. Mwishowe tunakuja kuona kwamba ni taifa tulilo nalo ni la vijana ambao hawana msingi. Ukitengeneza mwanzo wako mdogo, ukauheshimu ule mwanzo, ukajiona. Sikiliza, kwenye mwanzo mdogo watu hawakuoni. Kwenye mwanzo mdogo watu wanakudharau. Kwenye mwanzo mdogo watu wanakuona kwamba unajipendekeza. Kwenye mwanzo mdogo wanakuona we si chochote, si lolote. Kwa sababu gani? Msingi hauonekani. Wataona hiki ndicho watakachokusifia, hiki ndicho watakachokusifia, lakini msingi hawawezi kusifia. Jina la Bwana libarikiwe. Tusimame. Heri ni jina, heri ni jina, heri ni jina la Yesu. Heri ni jina,
Heri ni jina,
Tunyanyue mikono yako juu.
heri ni jina,
Heri ni jina,
heri ni jina la Yesu. Hallelujah, hallelujah, hallelujah.
ha, haleluya,
Heri ni jina la Yesu. Hallelujah, hallelujah, hallelujah.
haleluya.
Heri ni jina la Yesu.
Heri ni jina.
Heri ni jina, heri ni jina, heri ni jina la Yesu.
Angalia una kitu gani cha kufanya. Inawezekana msingi ulio nao watu hawauoni.
Heri ni jina, heri ni jina, heri ni jina, heri ni jina la Yesu. Sema hallelujah, hallelujah, hallelujah. Heri ni jina la Yesu. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Heri ni jina la Yesu.
Hebu nenda mbele za Bwana ukaombe msingi katika maisha yako.
Ombea biashara yako ulionayo, ombea elimu yako ulionayo, ombea huduma yako ulionayo. Twende mbele za Bwana ukaombe. Rapa satara masata kapa. Bwana, uko msingi mahali hapa, vijana wameanzisha katika huduma hii ya vijana. Tunaomba Bwana ukajichukulia utukufu kwa ajili ya utukufu wako Bwana, katika jina la Yesu Kristo. Muombe Bwana juu ya msingi wa biashara yako, muombe Bwana kila msingi ambao ulio nao katika jina la Yesu Kristo. Ramasataramosheterekasakapa ramosetereposakapa. Jenga, inua misingi yao Bwana katika jina la Yesu Kristo. Samini mdogo wao Bwana, tunatamani Bwana ukawe pamoja nao, tunatamani Bwana ukawe pamoja nao katika huo msingi Bwana, ukajitwalia utukufu wako katika jina la Yesu Kristo. Asante Roho Mtakatifu, asante Mungu, asante Mungu. Wewe utaikuza ibada hizi, wewe utazikuza ibada hizi katika jina la Yesu. Inua Bwana huduma zetu ambazo wakati mwingine huduma hazionekani, lakini Bwana unaziona katika jina la Yesu Kristo. Lakini wakati mwingine watu wanachofanya, kazi wanazozifanya wengine hawazioni, lakini Bwana unaziona. Msingi tunatengeneza, tengeneza msingi wako kwenye maombi katika jina la Yesu Kristo. Ninakuita Bwana, tengeneza Bwana, imarisha misingi yao, imarisha misingi yao, imarisha misingi yao, imarisha misingi yao katika jina la Yesu Kristo. Asante Roho Mtakatifu kwa sababu wewe ni mwema na mwaminifu. Tunakubariki Bwana, tunakutukuza Bwana. Imarisha msingi wa biashara, imarisha misingi ya biashara katika jina la Yesu. Tunakutukuza na kukuabudu, maana wewe ni mwema, maana wewe ni mwaminifu. Tunajua Bwana wako waliotajirika na msingi wao tunauona, wako waliofanikiwa na misingi yao tunaiona katika jina la Yesu. Wako ambao waliofanikiwa na historia zao tunaziona katika jina la Yesu. Nasi tuko hapa kutengeneza historia, historia za maisha, historia za biashara, historia za huduma katika jina la Yesu. Hata kama watu hawazioni, wewe Bwana unaona katika jina la Yesu Kristo. Imarisha Bwana, tengeneza Bwana katika jina la Yesu. Israeli pamoja na watu 7, Israeli ikazaliwa pamoja na watoto 12, Israeli wakazaliwa katika jina la Yesu. Msingi huo Bwana, msingi huo Bwana ukaimarike katika jina la Yesu. Bwana kuza kanisa lako, Bwana kuza umoja wa vijana katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Amen. Nyanyua mikono yako juu. Baba, katika jina la Yesu, angalia watoto wako Bwana, wameacha kazi zao, wameacha biashara zao, wakaona kwamba ni muhimu kuja katika ibada hii ya vijana. Tunajua kuna kitu ambacho kinatengenezwa ndani yao Bwana. Mwanzo huu mdogo tunaomba Bwana ukaukuze katikati yao, tunaomba ukalikuze kundi hili Bwana katika jina la Yesu Kristo mfalme aliye hai. Tunaomba roho za maongezeko kutoka watu 4 kuja watu makumi, kuja makumi na maelfu katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Wote tuseme amen. Tumpigie Yesu makofi. Amen. Karibu kiongozi, na Mungu akubariki.